Tumesikia kuna taarifa kwamba huenda ikawa msimu ujao tukamkosa Saido Ntibazonkiza. Hii ikoje? Inaleta taswira gani pale Msimbazi?
Kiuhalisia ni kwamba Waswahili wana kawaida yao.
Mm.
Waswahili wanakuambia linalosemwa lipo, kama halipo basi linakuja. Ni kwamba uhalisia ni kweli kuhusiana na issue ya Saido, huenda maanake tukisema anaondoka imeshatokea.
Mm. Sawa.
Hii tunasema ni imagination, maanake huenda Saido ikawa sio moja kati ya wachezaji ambao wataendelea kubaki ndani ya Msimbazi, na hii yote inatokana na kwamba Saido mkataba wake unamalizika ndani ya klabu ya Simba.
Mm. Okay. Okay, sawa.
Kwa hiyo kama mkataba wako unamalizika mpaka hivi sasa hivi ambapo anazungumza, kuna uwezekano mkubwa sana Saido akaondoka ndani ya klabu ya Simba kwa sababu hawako tayari kuendelea kumlipa kiasi cha fedha ambacho anamlipa, lakini pia huenda wenyewe wanaona kwa kulingana pia na umri wake Saido hadeserve tena kuendelea kuwa moja kati ya wachezaji ambao wapo kwenye plani ya Simba.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Mpaka hivi ambavyo tunazungumza, Saido ana miaka 36, ambapo watu wengi kama walipita kwenye mitandao ya kijamii, utani ulikuwepo hapa na hapa, akiwa analinganishwa na kocha wa Mamelodi Sundowns, yeye mwenye miaka 36 ambaye kaisaidia Mamelodi kutoa kombe la African Super League, lakini Saido ana miaka 36, yeye bado anautwanga.
Mm. Sundowns. Sawa. Yes.
Kwa hiyo utani wa hapa na pale, lakini kiuhalisia ukija ukiangalia, of course ni mtu ambaye kwenye klabu ya Simba bado ana impact kama utaangalia, kwa sababu ana miaka 36 na mkataba wake unaisha, lakini hakuna mechi hata moja chini ya mwalimu Robertinho ambao uliona Saido anakaa bench, kwa sababu kwa mfumo ambao alikuwa anatumia mwalimu Robertinho alikuwa anaona kabisa mmoja kati ya wachezaji ambao kwangu akiwa uwanjani lazima nitafurahi ni Saido.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Mm. Sawa. Okay, sawa.
Na labda nikuibie siri moja, makocha wengi duniani huwa wana kawaida ya kuamini kwenye wachezaji wao ambao wanawaamini.
Sawa. Mm.
Nikiwa na maana gani? Makocha wengi huwa kuna aina ya wachezaji ambao wanaamini nikiwa nao ndani ya kiwanja naweza kupata matokeo.
Mm. Sawa. Okay.
Kuna time wewe shabiki unaweza usione kile ambacho kinasemwa na kocha ama kile ambacho kocha kinazungumza kwenye akili yake.
Sawa.
Mfano mzuri nitakupa, alikuja mwalimu huyo nibaki kwenye klabu ya Simba, Robertinho.
Robertinho.
Siku ya kwanza kama utakumbuka, alikuwa ni mchezo wa Mapinduzi ambao ulikuwa unafanyika kule Zanzibar.
Okay.
Alikuwa jukwani akaulizwa baada ya mchezo ni mchezaji gani wa klabu ya Simba ambaye wewe umevutiwa naye?
Mm. Sawa.
Akusita, alizungumza ni nani? Ni Kibu Dennis.
Kibu Denis.
Nakumbuka wakati Kibu Dennis anasifiwa na mwalimu Robertinho, alikuwa hapati nafasi chini ya mwalimu Juma Mgunda.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Umenielewa? Alikuwa ni mchezaji ambaye anaonekana sio chochote wala sio dhahabu kama sasa hivi ambavyo anaonekana kwenye klabu ya Simba.
Mm.
Lakini Robertinho aliamini kupitia Kibu akampa thamani ambao mpaka sasa hivi wana Simba wakikaa wanamuongelea Kibu vizuri ama wanamuongelea Kibu kama mchezaji muhimu kwenye klabu yao.
Mm. Okay. Sawa sawa. Okay.
Lakini mwanzoni walilikataa kwa sababu jiwe alilolikataa waashi limegeuka dhahabu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo the same pia kwa Saido, mwalimu alimfanya Saido kuwa ndio key player wake.
Okay, sawa. Mm. Sawa sawa.
Alimfanya Saido kuwa ndio mtu ambaye anampa sana matokeo, na ndio maana alimfanya kuwa nguli sana, na ndio maana leo tunarudi sasa kwenye scenario ya kwamba huenda akaondoka.
Okay, sawa. Mm.
Ni kweli kwa sababu mkataba wake unaenda ukingoni.
Okay, sawa. Lakini pia tumeona kuna moja kati ya habari nimeiona kwamba mpaka sasa hivi Simba hawana namba 6 yenyewe na wanashauri ama taarifa yenyewe inashauri kwamba Che Malone achezeshe namba 6. Inaweza ikatokea jambo kama hilo kwa mwalimu ambaye anaweza kuja.
Kwangu mimi naweza nikasema hapana, kwa sababu Simba ina viungo wengi.
Okay. Mm.
Hapo na maana yake unazungumzia kuna viungo watatu ambao wanaweza kucheza kwenye eneo hilo ndani ya klabu ya Simba.
Sawa. Ndio.
Unamzungumzia Said Hamisi ambaye hajawahi kucheza, yuko bench, hatujawahi kuona juu ya uwezo wake, huwezi ukaniambia hakuna namba 6.
Ndio. Mm. Sawa.
Lakini kuna Fabri, kuna Ngoma ambaye anaweza kucheza kama namba 6, lakini kuna Sadio Kanouté ambaye anaweza kucheza kama namba 6, kuna Mzamiru Yassin ambaye anaweza kucheza kama namba 6.
Mm. Sawa. Sawa.
Hao ni wachezaji wanne ambao nimekutajia na wote wanaweza kucheza kama namba 6.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama hao wote wanne wanaweza kucheza kama namba 6, sidhani kama mwalimu atakayekuja atashindwa kupata hata mmoja ambaye atakopi mazingira na yeye na kucheza kama namba 6.
Mm.
Hata kwa sababu kipindi cha Robertinho asipocheza Ngoma alikuwa anacheza Mzamiru, asipocheza Mzamiru alikuwa anacheza na alikuwa anacheza na Kanouté.
Okay. Mm.
Lakini tofauti ni kwamba watu wanashindwa kuelewa. Kwa Robertinho alikuwa anatumia muda mwingine 4-3-3, yani 4-3-3, lakini yenye shape ya triangle eneo la katikati.
Sawa. Sawa. Okay.
Likiwa na maana anacheza na viungo wazuiaji wawili ambao ni Kanouté, kama Tanzania Kanouté na Mzamiru au Ngoma na Kanouté, zese atajua yeye, alikuwa anajua yeye nini anafanya.
Wawili. Okay. Mm.
Lakini katika ile triangle juu yake anakaa Chama.
Mm.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni 4-3-3, lakini kwenye eneo la katikati inakaa kwenye shape ya triangle, ambayo hiyo triangle nyuma viungo wawili wakabaji, mbele wa kiungo mshambuliaji mmoja.
Triangle. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ule mfumo ulikuwa uwezo ukaona namba 6 typical ni nani, kwa sababu ile rotation yao wawili ya kufuata, muda mwingine wanaweza kafatana au huyo akapanda kwenda kumsaidia Chama, huyo akabaki kuwazuia mabeki wawili wasifikiwe na mpira kabla yake yeye.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo unashindwa kuelewa ile shape mama ya klabu ya Simba.
Ndio.
Lakini kama mtu unajua football, maana yake ndio unaweza ukaelewa nini ambacho mwalimu anakifanya.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kuniambia namba 6 Simba hawana namba 6, no, yani sio kweli.
Mm.
Ile namba 6 wanao, ila inategemea kocha atakaye kuja atataka kumtumia, na kila kocha ana aina ya mchezaji ambaye anampenda.
Anatumia Mm. Okay.
Yeah. Unaweza ukashangaa yule Saidi Hamisi ambaye hachezi akaja akawa kipenzi cha kocha anayekuja.
Ndio. Bana sawa, tuachane na hayo. Hebu twende, tunaelekea kwenye klabu bingwa eh? Na kubwa zaidi kule Simba yupo na Yanga yupo. Yanga tumeitazama imeng'ara vizuri kabisa, tukiwaona kwenye mchezo wao wa mwisho wameweza kushinda dhidi ya Coastal eh? Dhidi ya Coastal, lakini pia mchezo wa nyuma dhidi ya Simba mahasimu wao hao. Kwa mwenendo ambao umeiona, tumemsikia pia Ally Kamwe akisema kwamba bwana wao hamna wa kuwazuia malengo yao. Na unaitazama vipi Yanga klabu bingwa? Na hususan pia unatazama wako kwenye kundi gumu zaidi kama wenyewe wanavyosema, wako na Al Ahly pia. Ikoje hii Yanga? Tuitazame kwa jicho gani hapa?
Yaani anachoenda kukifanya Yanga, tunasema anaenda kuendelea kwenye yale maajabu ambayo yaliishia msimu uliopita.
Okay.
Kwa sababu gani?
Mm.
Yanga sasa hivi wapo kwenye morali.
Okay.
Yaani ukiachana na ile fomu ya uwanjani, ila wapo kwenye morali kubwa, ile morali ambayo inawafanya wao kuendelea kupambana.
Mm. Kwenye morali. Okay.
Wale wachezaji wa Yanga wanatamani kuendelea kupata sifa ambazo wanazipata.
Okay.
Kocha Gamondi anatamani kufika alipofika Mwalimu Nabi.
Sawa.
Viongozi wanatamani kuifika, maana lengo lao namba moja. Ni Yanga hata kama wakifeli, wakiishia hapa, target yao namba moja imesoma.
Mm.
Ilikuwa ni kuingia group stage.
Okay. Okay.
Hayo mengine ambao wanayafanya sasa hivi kupambana kufika robo finali, hiyo ni extra.
Mm.
Lakini the first point ama the first target ilikuwa ni group stage, kwa klabu bingwa.
Yes. Group stage. Mm.
Maana mimi wanaamini kwenye kitu kinachoitwa process by process.
Okay.
Yani process by process.
Bye.
Maana wameanza kwenye group stage.
Mm.
Next time, yani hata mimi wakiishia hapa sitowalaumu.
Okay.
Ila next time wakiishia group stage nitawauliza kwa nini. Kwa sababu kama ni experience mlishaipata msimu uliopita, ila huu tunahitaji zaidi muweze kufika mbali.
Okay. Ndio.
Lakini licha ya kuwa malengo yao ni kwenye group stage, lakini hawana kikosi cha kuishia group stage.
Okay.
Yaani kikosi chao kinaweza kufika mbali.
Ukimaanisha mbali zaidi.
Umenielewa? Yaani ukiachana na malengo yao ambayo waliyaweka, malengo yao yalikuwa ni group stage, lakini mpaka sasa hivi Gamondi ametengeneza kikosi ambacho kikiishia group stage wanaweza kaumia wale wachezaji wenyewe kwenye mioyo yao, kwa sababu wanaamini ya kwamba aina ya timu ambao wanayo sio ya kuishia group stage.
Ndio. Mm. Mm. Hatuamini tena, sure. Mm.
Na hii scenario utaielewa kama utakuwa unanielewa ambacho namaanisha, ni kwamba Yanga wana kikosi bora sana kwa hivi sasa.
Okay. Mm. Mm. Okay, sawa.
Yanga wana kikosi ambacho kinaweza kubatwa na timu yoyote Afrika.
Mm. Okay. Sawa.
Yaani hata Al Ahly asitegemee mechi nyepesi mbele ya Yanga kwenye group stage.
Mm.
Why? Kwa sababu muulize mtu ambaye amemfunga Al Ahly kwenye Africa Super League.
Ndio.
Achana na ati Africa ambao ni yani tunasema ile kombe la mshindi wa shirikisho na klabu bingwa, ambapo alifungwa yeye na USM Alger bao 1-0.
Mm. Ndio.
Huyo USM Alger alitoka kufungwa na Yanga nyumbani kwake fainali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Lakini anaenda kukutana na nani? Na Al Ahly tena, ambaye anacheza na mwanafainali ambaye alicheza kombe la shirikisho ambaye ni Yanga. Kumbuka yeye bingwa ambaye alifungwa na Yanga, yeye kamfunga bao 1-0.
Ndio.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Al Ahly ana kazi kubwa ya kufanya.
Okay.
Yaani Gamondi ninachokipenda kwake, ametengeneza kuna kitu kinaitwa teamwork.
Okay.
Yaani tunacheza kwa umoja.
Tunapanda, tunakaba,
Tunashuka wote, tunakaba wote, hakuna star kwenye timu. Hiko ndo kitu ambacho amewin Gamondi.
Ndio.
Na ndio maana nilishai kuzungumza mahala siku moja nikasema kinacho favor Yanga kwa sasa, Yanga hawakabiki.
Sawa. Na okay.
Tofauti na zamani, unajua nikimkaba Mayele, nikimkaba Yannick Bangala, eneo la kiungo nikimkaba Yannick Bangala, timu haiwezi kutembea.
Umemaliza. Mm.
Mbele nikimkaba Mayele, timu haiwezi.
Imeisha.
Lakini kwa sasa hivi Yanga hawasomeki, yani wapo wanaita shapeless.
Okay.
Maneno, yani wako shapeless na hawawezi kujua umbo lao limekaaje.
Nimekuelewa. Okay.
Huwezi kujua Yanga yoyote anafunga.
Ndio. Ndio.
Kuna sehemu nikaenda nikasema Yanga ni ngumu sana kutoa top scorer Kwa sababu wamegawanya magoli yao. Si umenielewa? Wameamua kumgaia kila aina ya mchezaji.
Amesoma.
Yaani mwalimu Gamondi amejenga thamani kwenye kila aina ya mchezaji. Ya kwamba wewe unaweza kufanya kama anachokifanya huyu.
Ndio.
Wewe unaweza kufunga, tusimtegemee Pacome kufunga, no.
Yeah.
Tusimtegemee Aziz Ki, hapana.
Hapana.
Ukipata nafasi funga.
Funga.
Yaani kuna kitu nakatengeneza element tunasema timu kwanza alafu wewe baadaye.
No, sawa. Aila noma. Nataka tumalizie kwa upande wa Simba. Tumeona nao pia wako kwenye klabu bingwa, lakini tumesikia wako kwenye mchakato wa kutafuta mwalimu mpya ambaye si timu sasa hivi iko chini ya Matola.
Na Daniel Cadena.
Na Daniel Cadena.
Yeah.
Sasa tunaitazama vipi Simba kwenye group stage?
Kwa Simba wapo kwenye anguko. Umeelewa?
Great Depression, no?
Yeah, yaani wapo kwenye depression ambao lolote linaweza likatokea.
Naweza kutokea.
Yaani tabia, nilizungumza siku moja nikasema tabia ya dabi ni kukupoteza mazima au kukurudisha mazima.
Okay.
Ndio tabia ya dabi za Kariakoo.
Sawa sawa.
Simba alipotezwa.
Ndio.
Ila Simba anachokifanya sasa hivi ni anatafuta namna gani anaweza kurudi.
Kurudi.
Ndugu yangu, kocha anakuja mpya. Anakuja timu anaikuta kwenye group stage. Muda gani ataupata wa yeye kuweza kuijenga hiyo timu hiyo ya ushindani?
Ya, uongo.
Muda gani ambao atapata kutengeneza chemistry ya wachezaji?
Ndio.
Muda gani atapata kujua tabia za wachezaji? Ili kuna muda timu kocha upati ushindi kwa sababu ya mbinu, hapana, kwa tabia ya wachezaji. Yaani tabia ya mchezaji inaweza ikakupa wewe matokeo kwa sababu unajua tabia yake.
Okay.
Mimi najua nikikuingiza wewe uwanjani una tabia ya kukera wapinzani. Kwa hiyo ukikera wapinzani watafocus na wewe, afu atatoa nafasi kwa mtu mwingine atafunga.
Ndio. Yeah, sure. Okay.
Kwa hiyo umeona hiyo mentality ilivyo kama ama hiyo scenario ilivyokaa.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwa hao wengine huenda wakatengeneza pia, ama kocha kama angekuwepo mapema angezisoma tabia za wachezaji.
Ndio.
Lakini wanakwambia ukiwa unajua Simba hawana timu mbaya.
Okay.
Yaani ukiniambia timu Simba wana wachezaji wabaya nitakushangaa, ila timu Simba hawana muunganiko wa wale wachezaji.
Hapana.
Yaani wale wachezaji hawajatengenezewa chemistry nzuri.
Okay. Okay, sawa.
Ila kinachowakosti ni kwamba hawana mtu ambaye anaweza kuwatengeneza, labda kocha atakayekuja. Na labda nikuibie siri. Mmoja kati ya makocha ambao mpaka hivi sasa hivi wamebaki hawa wawili.
Oh.
Kuna Sven Vandenbroeck ambao tulimzungumza hapa mara ya mwisho, huenda akarudi kwenye klabu ya Simba, lakini pia kocha ambaye alikuwa anaifundisha USM Alger ambaye ameipa kombe la shirikisho ile mechi dhidi ya Yanga, ambaye pia ameipa kombe mbele ya Al Ahly.
Yeah, tumezungumza ndio. Okay. Okay.
Ni majina mawili yaliyobaki mezani.
Okay, sawa.
Kama sio yule kocha ambaye anatoka USM Alger, basi ni Sven.
Basi Sylvain.
Huenda mmoja wapo kati ya hawa akapewa timu.
Okay, sawa.
Na wamezungumza ndani ya wiki hii na leo wana place.
Okay, yeah.
I don't know wanataka kuintroduce kitu gani.
Okay, nimemwona pia Emmanuel Kajula CEO akizungumza hayo mengi na zaidi, pia tutakuja kuyazungumza hapa. Asante kwa wewe ambaye umetenga muda wako. Asante Dani pia. Nakushukuru. Kesho tena nao ni siku. Asante.
Haya.